Tuna mchezo muhimu sana wa kumalizia mwaka huu, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na Watanzania wote, maana si Singida peke yake. Mashabiki wetu of course wanaongoza kwa kuusubiri kwa hamu, lakini Watanzania wote ambao wanaipenda soka, wanaipenda ligi kuu ya Tanzania wanasubiri kwa hamu mchezo huu wa ligi kuu. Sisi kama timu tunaendelea na maandalizi. Mmeona walimu wetu, benchi la ufundi kwa ujumla, pamoja na wachezaji wapo katika uwanja wa mazoezi kuiandaa timu. Yaani kama mapishi hapo ndio jikoni. Na sasa hivi kimeanza kunukia nukia, chakula kimeanza kunukia, kutoa harufu kwamba hili ni pilau. Sasa maandalizi yanayofanyika hapo ni ya kiufundi, walimu watazungumza kiufundi na vyombo vya habari, lakini kimsingi tunaenda vizuri so far. Nimejaribu kudodosa dodosa kutoka kwa wataalamu wetu, daktari wa timu kuona kama kuna tatizo lolote kwa wachezaji kwa maana ya injuries. Amenihakikishia wachezaji wote wako salama, hakuna mwenye dharura yoyote ya kiafya, iwe ni injury au kuumwa. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia hakuna ruhusa yoyote kwa mchezaji labda na ana dharura ya nini. Kwa kiufupi timu ipo hapa yote. Yaani Singida Black Stars yote, wachezaji wote wako hapa Singida. Inabaki kazi ya walimu wetu kuandaa timu na baadaye kutuandalia majemedari wa kwenda kuipambania vita hiyo ya alama tatu. Lakini kimsingi tunamwomba pia Mwenyezi Mungu hali hii iendelee hivi hivi. Yaani wachezaji wetu wawe katika afya njema, hali ya kikosi iwe shwari, kuwe na utulivu kama huu mpaka tunapoenda kucheza mechi hii ya kufunga mwaka. Sasa hicho ndio kinafanya mechi inaenda kuwa nzuri. Kwamba kila mtu anakuja na rekodi zake mezani, lakini rekodi hazichezi.
Okay.
Dakika 90 hapa ndio zitakazoamua. Kwa hiyo tunafahamu ubora wa Simba Sports Club, tunafahamu hii ni mechi ya namna gani. Tunawaheshimu kweli kweli Simba. Waje wakiwa wanajua tunawaheshimu. Lakini tunaamini na wao wanakuja wakiwa wanatuheshimu. Wakiangalia Singida kama timu kwa jina wanaweza wakaichukulia poa. Lakini wakianza kuangalia squad, mchezaji mmoja mmoja, tena wengine walikuwa wanawahitaji ila muda hatuwezi kuwaruhusu kwa sasa.
Sawa.
Lakini kimsingi tunawaheshimu Simba, tunafahamu wanakuja kucheza mechi muhimu kwetu na wao pia wanataka ushindi kama ambavyo sisi tunataka ushindi. Sawa sawa, eh? So tunawakaribisha sana na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Nimemsikia ndugu yangu Ahmed Ali anaizungumzia mechi hii akisema itakuwa ni mechi ngumu mno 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 mno. Tena zile mno zimekuwa kama 8.
Amerudia rudia mno. Msisitizo.
Hiyo inatoa picha kwamba hata wao vichwani mwao wanakuja wakijua wanakuja kucheza one of the best games katika mzunguko huu wa kwanza. So tunaiheshimu katika mtazamo huo. Ila pia kuna propaganda zinaendelea. Lazima tuziseme. Hii mimi kaba sina. Kuna propaganda zinaendelea kuhusiana na mchezo huu kwamba Singida sijui kuna watu wanashirikiana na Singida kuhakikisha kwamba sisi Simba tukija huko tuna jamani jamani jamani.
Mashabiki wenu.
Watu tu watu kwa nikisema hivyo wenyewe wanajijua.
Ulisema wewe ni muwazi, unaweza kumtaja.
Kwa hiyo watu wanaosema hivyo kwa sababu za kisheria hatutawataja majina, lakini wanaosema hivyo, na kuna message zinatembea mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba Singida wanashirikiana na watu kutuhujumu, sijui mechi hii wanataka kutushambulia, kutunina nini. Sisi tunajipanga kivyetu vyetu, tunaenda kucheza mechi yetu kama ambavyo tumecheza mechi nyingine za ligi kuu. Kwa hiyo hizi hofu na mashaka nadhani ni mashaka na ni pressure, ni homa tu ya mchezo kutokana na aina ya mchezo wenyewe. Lakini pia niwaambie, propaganda haitasaidia chochote kwenye mechi hii, kwa sababu timu zinaandaliwa na walimu na wanaocheza, na ndio uzuri wa mpira wa miguu, ni mchezo ambao unachezwa kila mtu anatazama hivi kwa macho yake. Kwa hiyo watu waache propaganda, waondoe hofu ambazo hazina kichwa wala miguu, tuheshimu mchezo, wote twende katika mechi tukiwa tuko soba, tusiende na matokeo yetu mfukoni, kwa sababu hapo ndo unapoenda kuanguka. Ukija na matokeo yako mfukoni alafu ukachezea chuma tatu hapa kutoka kwa Elvis Baranga Rupia top scorer, unaanza kuhisi kwamba watu wamefanyaje, wamefanya mipango. Arthur Bada anaonekana kwenye mechi zote anavyokiwasha hapa. Josephat, si unamfahamu eh? Isije kaonekana siku hiyo anapiga mambo yake vizuri ukasema kwamba wao wachezaji wetu sijui wameshindwa kumkaba. Hapana, ni ubora wa wachezaji wetu ndio unasababisha hayo. Kwa watu wasije na propaganda wala matokeo mfukoni. Twende tukacheze mechi hii ya funga mwaka, tukafunge mwaka na dakika 90 zitaamua. Lakini sisi tumejiandaa kushinda, hatujajiandaa kufungwa. Kama timu nyingine yote ambayo katika uwanja wa nyumbani, Singida Black Stars, lugha moja tu ambayo tunaizungumza ni kupata matokeo ya alama tatu katika mchezo huu. Kuna zawadi ambayo wachezaji wataipata. Zawadi nono.
Kama watu wanabeba propaganda waibebe na hii. Singida Black Stars kwa aina ya mchezo ulivyo. Big match zote sio hii tu. Zile nyingine tulipoteza tu, lakini big match zinakuwaga zina zawadi nzuri kwa ajili ya motisha. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Kwa hata wachezaji wetu wakifanya vizuri watapata bonus ambayo imeshiba, imenona ya funga mwaka. Tena hii ina kifurushi chake
Kwa kila mchezaji.
Kwa kila mchezaji. Kwa kimsingi ni wachezaji tayari wanafahamu ni kupambana tu. Hatuwezi kusema ni shilingi ngapi kama ni pesa, hatuwezi kusema ni zawadi kiasi gani, lakini wadhamini wetu hawa mnaona hawa kwenye basi letu hawa. Hawa wote wameahidi, kwa sababu ni washirika wetu wa kibiashara, wameahidi zawadi mbalimbali kwa wachezaji wetu endapo tutapata matokeo ya funga mwaka. Kwa hiyo hata NBC Bank ambao pia ni wadhamini wa ligi kuu, nao pia wanashauku mshindi wa mchezo huu kumpa zawadi. Kwa sisi tunaamini zawadi itakuja kwa Singida kwa sababu tumekuwa tukipata matokeo nyumbani.
Juzi wakati mnacheza dhidi ya Ken Gold kuna wachezaji ambao tuliwaona mmewarudisha kwenye dirisha la usajili dogo. Na mtazamaji anatamani kujua kuhusiana na wachezaji hao wameshaanza mazoezi na huenda wakatumiwa katika mchezo wa tarehe 28.
Swali zuri sana hilo. Sisi wachezaji wetu ambao tumewarudisha kutoka kwa klabu nyingine ambao tuliwapeleka kwa mkopo, of course baadhi wameshaanza kuripoti, lakini wengine wataendelea kuripoti taratibu taratibu. Lakini lengo ni kwamba dirisha hili dogo la usajili mpaka linafungwa, tutakuwa tumeshatengeneza taswira ya squad yetu kuelekea ngwe ya pili ya ligi kuu na michuano mingine. So yes, wapo wachezaji ambao tayari wamesharipoti. Morris Chuku, nadhani namuongelea huyo kwa sababu ulimuona jukwaani juzi, tayari ameshawasili na jezi yake ilikuwa inamsubiri Morris Chuku. Sasa kuandaliwa na mwalimu kama atacheza au hatacheza, hiyo ni mipango ya kiufundi, siwezi kuingilia, lakini tukumbuke ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza. Yaani sio mchezaji ambaye alitoka huko akawa anakaa bench, alikuwa anacheza, ana rhythm nzuri, anaijua ligi vizuri. Kwa kama ataonekana anafaa, hiyo ni mipango ya walimu, ataanzia pale alipoishia Tabora, eh?
Mm.
Lakini tuna mpango pia wa kumrudisha Ernest Malonga kutoka Coastal Union, tayari anaenda kuripoti hivi karibuni. Mukrim Isa naye pia tuna mpango wa kumrudisha, anaenda kujiunga na timu hivi karibuni. Lakini siwezi kuongelea wachezaji wanaorudi kama sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo ulishapangwa mapema, walimu wana game plan yao, so wao ndo wanajua zaidi. Ila kwa kuhusiana na wachezaji, yes, kuna wachezaji ambao tumewarudisha nyumbani. Yes. Focus yetu kwanza, hizo timu ambazo ziko juu yetu, hata sisi tulishawahi kuwa juu yao. Si sawa ulishe. Yaani hizi timu ambazo nasema timu ambazo ziko juu zilishawahi kuwa hata sisi tushawahi kuwashusha.
Zimewashusha. Zimewashusha.
Yaani unajua ligi ya msimu huu, yani uzuri mashindano ya msimu huu, yeyote anaweza akakaa, yeyote anaweza akashuka. Sisi tumekaa, hamna timu ya ligi kuu kwa mzunguko huu wa kwanza imekaa kileleni muda mrefu kuipita Singida Black Stars. Sisi ndo tumekaa muda mrefu kweli kweli kuliko hao wote, na kuna muda walitushusha na sisi tukawashusha. Kwa sasa anayekaa, hata yeye alikaa sasa hivi kileleni anaweza akashuka, kwa sababu hata ukiangalia utofauti wa alama ni chache, si ndio? So sisi hiyo wala sio kitu ambacho kinatuumiza kichwa, tunaendelea kucheza mechi zetu. Swali lako la msingi ambalo nimeliona ndugu yangu hapo na natamani kulijibu ni kwamba ni kweli hatujapata ushindi kwenye big match. Tumecheza dhidi ya Yanga Zanzibar hatujapata ushindi, tukacheza dhidi ya Azam hatukupata ushindi. Sawa, hatujapata na tumeumia kukosa matokeo, lakini hesabu zetu zinaenda vizuri sana. Ipo timu ya dada mmoja na wigi yuko kule mikoa ya jirani, wamepata ushindi wa mechi kubwa, lakini hali yao si nzuri.
Alikuahidi
Yaani bado wanajitafuta tafuta na muda wowote bado hawajatufikia sisi ambao hatujashinda big match hata moja.
hawajawafikia bado.
Kwa ligi saa nyingine ni mchezo wa namba. Hizi mechi hizi unazicheza kwa akili. Zipo timu zinakamia mechi kubwa, zinapata matokeo hata ya sare na ushindi, lakini mwisho wa msimu zinapambana kuto kushuka daraja. Sisi nguvu zinaisha.
Nguvu zinaisha.
Sisi hawa wakina Ken Gold tunakamata tunapiga, sijui Fountain Gate tunapiga, hawa wakina Chukuchuku tunakamata tunapiga.
Umeokota star ngapi?
Lengo ni kukusanya alama nyingi. Alafu hizi mechi kubwa sasa liwalo na liwe.
Na liwe.
Lakini shauku yetu ni kushinda mechi kubwa. Na ndio maana mechi yetu dhidi ya Simba tukaifanya iwe ni mechi maalumu ya funga mwaka. Kufunga mwaka, hatutaki kufunga kinyonge. Inawezekana hii ikawa ndio mechi kubwa ya kwanza kwa Singida Black Stars kupata ushindi.
Inawezekana kwa mechi bora zaidi.
Sisi msimu huu kauli mbiu yetu ni inawezekana. Kwa hiyo hata hii ya funga mwaka inawezekana ikawa ndio big match ya kwanza sisi kupata ushindi. Kila kitu kinawezekana.